Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Swala ya kusema sijui mtu ashike namba mbili ashike namba tatu, na hakuna maswala ya kulalamika kwenye jukwaa eti kwa sababu Ndonge kama chama. Huyu Ndonge mlimchagua wenyewe kwa mapenzi yenu, na tumeona hapa mtu anachaguliwa, anatoka leo chama X anaenda chama B, anakuwa mgombea wa urais, wakati vyama vimegeuka vya watu baada ya kugeuka vya wananchi. Kwa mantikio, tukitaka vyama vya siasa viende sawa, kwanza tuache kugeuka vyama vile viwe vyetu. Leo kuna chama cha Ndonge, siji kuna chama siji cha nani, chama cha nani, wao ndo wenye amri, wao ndo wanafanya kila kitu. Tunaona huku wengine wanasema wataishi milele, wengine wanasema wabunge 18 nitawafukuza, wengine huku. Ile ndio iliyotufikisha watu kuhama chama, na kila mtu akihama analalamikia uongozi, anamlalamikia mwenyekiti, atamlalamikia katibu, atalalamikia sekretarieti. Kwa nini sisi watu wa vyama tusirudi katika uongozi kuuwajibisha? Bwana, sababu alotoka ule mbunge wa Ukonga ule kakutaja wewe bwana. Kwa hiyo ndio umetutia hasara wewe. Kaa pembeni. Mwisho wa siku tunalalamika tulikojiangukia, hatulalamiki tulikojikwaa. Huu ni unafiki wa wazi. Na wala tusiseme, tusitafute mchawi. Humu vyote vyama vyote sasa hivi ni vyama vya watu baada ya kuwa vyama vya wananchi. Umenielewa hiyo? Kwa sababu gani haiwezekani mtu anaondoka leo kwenye chama X anaenda chama B alafu anapewa madaraka makubwa, wakati mamlaka kuna watu wameanza tangu tawi mpaka wanafikia wana miaka 5 wapo kwenye tawi tu na shina, eti kuuliza kafika chuo kikuu. Vyama vya chuo kikuu, na kama vyama vya chuo kikuu basi vitapelekwa kwenye vyuo vikuu. Lakini niseme nini? Mimi niseme mwarobaini wa hivi vitu jukwaa, labda mtusaidie vitu viwili. Haya mambo ya vyama tuachie wenyewe wenye vyama. Mtusaidie. Jambo la kwanza, lazima tuwe na mgombea huru asiyekuwa na chama, asiyekuwa na bwana, kwa sababu viongozi wa vyama sasa hivi wamegeuka hadi wamekuwa zaidi ya baba zetu. Jambo la pili, tuweke tume huru. Mimi naamini huo ndio mwarobaini, na ili mambo haya yote ya kulalamika lalamika tutaacha. Kila mtu akamlalamikie mwenyekiti wake. Watu wamesema mbali wazi wazi, wanahama kwa sababu wenye viti wanakuwa madikteta, wanasema hivyo vitu. Kwa nini tusimfuate mwenyekiti leo tuje kulalamika hapa? Kimsingi mkitusaidia hivyo vitu viwili, mimi naamini Tanzania hii itakuwa Tanzania mpya, na huu bwana mkubwa miungu watu watakuwa wameisha. Watu wanatetea sana vyama kwa sababu ni taasisi zao na wanafanyia biashara na wanapiga pesa.